Huu hapa ni mti wa mawasiliano.
Ndio.
Hapo zamani kabla hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa haijawa rasmi kuwa hifadhi, kuna watu waliokuwa wanaishi ndani ya huu msitu, walikuwa wanaitwa Wadizungwa. Wadizungwa ni neno la Kihehe likiwa na maana ya watu wanaoishi pembezoni mwa milima. Kwa hiyo Wazungwa walikuwa wakiutumia huu mti kwa ajili ya matukio mbalimbali, ikiwepo kama ilikuwa likitokea tukio lolote la hatari, kwa maana ya kama vita au tukio lolote la hatari kwenye kijiji chao, basi walikuwa wakigonga mara tatu, ilikuwa ikimaanisha tukio la hatari. Lakini walipokuwa wakigonga mara mbili, hii ilikuwa inamaanisha tukio la furaha, kama labda sherehe za mavuno au kuna harusi au kuna sherehe ya mtoto, kuna kitu kafanya labda amefanikiwa, basi walikuwa wakigonga mara mbili. Lakini mara moja ni kwa ajili ya kukutana, kama mkutano hivi. Kwa ukigonga mara moja, watu walikuwa wakijua kuna takiwa kukutana. Kwa hiyo wanakutana kwenye eneo lao maalum, wanasikiliza kile walichoitiwa. Na huu mti uko wazi katikati kama mbuyu, ndio maana ukiugonga unatoa sauti.
Hebu gonga, gonga twende.
Nyakati za sikukuu zile, wakati wa likizo, ni vema sasa wazazi tukabeba familia zetu tukaja tukafanya utalii wa ndani. Na kama nilivyosema, huu ni hifadhi ya taifa ya Udzungwa, na hapa niliposimama mimi ni mti ambao ulikuwa unatumika na wenye asili yao. Wenye mti huu walikuwa wanaitwa Waduzungwa. Hawa watu mti huu ulikuwa unatumika kama ishara mbalimbali, wakitaka kuzungumza jambo, wakitaka kukutana, wakitaka kufahamishana jambo, basi walikuwa wanatumia mti huu kuugonga kama ngoma. Sasa wakisikia wanakusanyika eneo ambalo wanatakiwa wakusanyike, na ukigongwa mlio wake kama hivyo, sikia. Na kulikuwa na aina ya ugongaji, kwa maana jamaa ametueleza hapa, ukigonga mara tatu inaashiria kitu gani, ukigonga mara mbili inaashiria kitu gani, na ukigonga mara moja inaashiria kitu gani. Hapa ndio mambo yenyewe yalikuwa yanafanyika kama hivi. Pap pap pap, ni ishara yake hiyo. Watu wanajua leo kuna jambo huko, lakini tap tap wanajua kuna jambo fulani, alafu ile moja pap wanajua huko sasa ngoma imewika hapa baba. Kwa hiyo karibuni ndani ya msitu wetu wa hifadhi hii ya taifa ya Udzungwa. Mambo haya utayaona, utakuja kuyakuta na kwa kweli utaenjoy.